Pia Kalonzo Musyoka ni watermelon, na sasa imeshaonekana. Sasa Kalonzo ndio huyu ameonekana na Ruto, vile alionekana na Kibaki 2007 akaenda wakaform government. Tena Kalonzo kamekaa kwa baridi, ameona hea alikuwanga amepatiwa vile alikuwanga amepatiwa ile attorney general. Sasa Kalonzo anaona hey, hapana, ako kwa baridi. Sasa Kalonzo ndio huyu anataka kutoroka kina Rigathi Gachagua, anataka kutoroka hii chama ilikuwa ifomiwe. Kalonzo, lini Wakenya watakuja kukuamini Kalonzo? Kalonzo, kiongozi si wa kutoroka, kiongozi ni wa kuenda mpaka amalize. Mbona unataka kuwa kama Mudavadi? Mudavadi anaanzanga anaachia kwa njia. Sasa Kalonzo ndio huyu. 2007 uliachia kwa njia, Wakenya wakakufa kama mbwa. Wakenya walikufa mpaka tukakuja tukakuwa na serikali ya nusu mkate. Kalonzo sasa tena ndio huyu amepatikana na Ruto, tena tunamuona ako na Uhuru Kenyatta. Kwani Kalonzo, na ninasikia watu wa mlima wanakusupport nyinyi, mnataka kusupport mtu ambaye ni watermelon. Ndio mimi nasema watu wanasimama kusupport Kalonzo ati atakuwa president 2027. Wacha niwaambie, hiyo ni ndoto ya mchana. Hiyo ni ndoto ya mchana. Ruto ameshaingiza Kalonzo box. Ameshamuingiza box. Na hivi karibuni, ngojeni breaking news, mtasikia Kalonzo amepatiwa cheo fulani kwa serikali. Kalonzo saa hii anaogopa kukaa kwa baridi. Akiangalia Rigathi Gachagua, yeye ni impeach. Yeye ni mtu alishaimpeachiwa. Ukiangalia Rigathi Gachagua, Kalonzo anaangalia huku, akiangalia sijui anaangalia kina nani? Anaangalia watu wako nao. Akiangalia Eugene Wamalwa. Eugene Wamalwa hawezi mletea kura. Maana Eugene Wamalwa hawezi enda simama kwa Waluhya aseme tupigie Kalonzo. Hiyo ni ndoto ya mchana. Kama Eugene Wamalwa mwenyewe hawezi pigiwa kura, sasa ataenda kupigiwa Kalonzo? Sasa sisi tunasema hivi, nyinyi wa Kenya tukisimama hapa tuwaambie Kalonzo ni muongo, Kalonzo ni watermelon, Kalonzo ni wale ambaye wanapenda tu kupatiwa. Saa hii Kalonzo anasimama president anasema hivyo. Kalonzo ako tu kwa media, ako tu kwa media, media ndio tampea kura. Wacha tukwambie Kalonzo bwana, tunakujua. Na mimi nawaambia nyinyi watu wa mlima, na nitazidi kuambia, mkifuata Kalonzo miaka 50 ndo mkuwe president. Hii ni kitu iko, hii ni kitu iko. Hata afadhali mungeenda muamshe Peter Kenneth, na sijui aliendea wapi. Peter Kenneth aliendea wapi? Peter Kenneth ndo alikuwa na nyota ya kukuwa president. Huyu hata afadhali wa Kenya wangemchagua, lakini ukiangalia hao wengine, hawa ni others, hawa ni others. Ukiangalia mtu kama Rigathi Gachagua, yeye ni kuanza kusema tu atatoa siri za Ruto. Tunashindwa siri gani hizi zenye hatujui? Na sisi yenye tunajua Rigathi Gachagua alikula milioni 700 ya Wakenya, mpaka leo hii hajairudisha. Mara anasema sijui 24 billion yenye Ruto amekula. Tunauliza, kwani na yeye si atoe chenye kiko macho yake? So kwa hivyo mimi ninasema hivi, mwenye ana support Kalonzo Musyoka, yeye ni failure tu kama Kalonzo Musyoka. Yeye ni failure. Maana Kalonzo yeye hakuna mahali anaenda. Kalonzo tulimuona Embakasi hapa. Mbona hakupitia hapa bunge la mwananchi? Akapitia kando. Mimi nasema nyinyi ambaye mna support Kalonzo Musyoka, kuleni tu ya Kalonzo. Lakini Kalonzo hawezi kuwa president. Na nasema hivi, kutoa Ruto kwa urais, hiyo ni ndoto ya mchana. Kama Ruto yeye ndo alitoa Rigathi Gachagua, Ruto ni Kilimanjaro. Ruto hawezi toka kwa kichaka akuwe president alafu useme asabu ni nita mmoja. Ndugu yangu, hiyo Ruto atakubali hata kama ni kufa watu wakufe, lakini Ruto atarudi miaka 10, lazima Ruto arudi. Kama Kibaki alirudi 2007, na Kibaki ndo alikuwa ule mpole mpole, kama ule bibi anapigwa kofi kwa nyumba na anasema tu pole dadi. Hivyo ndo Kibaki alikuwa, lakini bado Kibaki yeye alirudi. Ndo mnasema Samoei Ruto, Samoei Ruto mtoto mwenye, yani mtoto wa kisiasa wa Moi na wa Raila, mnakuja kusema mtamtoa miaka 5. Ndugu yangu, hata muandamane, hata mkufe, hata mjinyonge na kamba, Ruto anarudi miaka ingine 10, anarudi.
Spika, tumekuja kupigia debe Ruto hapa kwa bunge la wananchi.
Uliza.
Swali ama kuja kuja kuja.
Tumekuja kupigia Ruto debe.
Mtu angojeni.
Heart of Lion endelea. Mr. Speaker, mimi nashangaa.
Yeah.
Huyu amekuja kutu.
Kana hapa Kalonzo na hata ngamia hizi mfuata.
Ay, order, order, member, order, member.
Eh?
Sasa ni matusi.
Order, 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 order.
Eh?
Niambie vile amesimama hapa.
We mwesh, huyo memba hajatoa pesa ya goons.
Niambie order. Niambie.
Huyo memba umejua ni youth leader ya Wiper.
Ah.
Eh, unajua mimi nilikuja bunge hata mbele yako.
Ah, order, order. Niambie ni word gani ametumia ya kuabuse Kalonzo?
Hajatoa goons.
Eh?
Ni word gani ametumia?
Eh, amekuja hapa na anaambia anasema Kalonzo.
Asema word. Sa niambie the term yenye ametumia kwa abuse Kalonzo.
Eh? Hapana, watermelon, watermelon, watermelon.
Ah ah. No, no, no.
Ah, hiyo ni kitu iko.
Kalonzo ni watermelon.
Hata watoto wenye wanazaliwa wanajua Kalonzo ni watermelon.
Na Mr. Speaker, mimi nikisema Wewe.
Watermelon is a plant. Watermelon is a plant.
Basi yeye hata ngamia haiwezi mfuata.
Mimi ni Mkamba na najua ni watermelon.
Ah, no, no, no.
Nikutolea ID.
Yeye hata ngamia haiwezi mfuata.
Wewe utakuja uchangie.
Eh?
Order, order.
Okay, huyo tena.
Mr. Speaker, wasitusi Kalonzo.
Youth leader wewe.
Wewe youth leader.
Toa pesa ya goons wewe.
Okay.
Watermelon ni
Wewe.
We, huyo sasa ni mfuasi wa Kalonzo.
matunda.
Ameshaona nimeita baba yake watermelon. Na hata yeye pia ni watermelon kama baba yake.
Mr. Speaker, ni matusi.
Unaona? Hata yeye ni watermelon kama baba yake. So kwa hivyo sisi tunasema hatuko tayari kuongozwa na watermelon mwenye atauza nchi. Sisi tunataka tuongozwe na ule mtu ako akili, ako smart kwa mind. Mtu mwenye ako smart kwa mind, mtu kama Ruto, mtu kama watu kama kina Raila, hao ndio wako smart kwa mind. Lakini ukiangalia watu wengine ni others. Wewe unaweza kuniambia Rigathi Gachagua anaweza ongoza nani? Kama Mathira peke yake Rigathi Gachagua, yeye alinyang'anya kampuni moja ya kahawa huko leseni. Ndugu zetu na dada zetu wanateseka huko. Rigathi Gachagua anaweza ongoza nani? Rigathi Gachagua ataongoza tu roho mbaya, roho nyeusi kama yenye Kimani Ichung'wah alisema. Rigathi Gachagua kona roho nyeusi, nyeusi kama giza. Ule si kiongozi.
Wacha kusa mlima.
Ule si kiongozi hata kidogo.
Unagusa.
Kwa hivyo sisi tunasema hivi, mkubali mkatae. Hii naye nawaambia hata mtanichukua mkubali. Ruto bado anarudi miaka 10 bro.
Tangaza mlima.
Hii anarudi miaka 10 fresh.
Sawa, sawa.
Anarudi miaka 10 fresh.
Wewe enda
Sawa, sawa.
Kwani.
huko mtandao.